Karibu kwenye QTV michezo jioni ya leo. Mimi ni George Ajowi. Timu ya raga ya wachezaji 15 kila upande itashiriki katika mechi ya kujipima nguvu dhidi ya Brazil siku ya Ijumaa. Kocha Jerome Pawota amemtaja mchezaji mmoja mpya katika kikosi chake. Haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wetu ufuatao. Samson Onsumu ataichezea timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande kwa mara ya kwanza katika mashindano ya majaribio yatakayokuwa nchini Brazil. Timu hiyo iliyo na wachezaji 23 itacheza na Brazil siku ya Ijumaa ugenini. Timu inaongozwa na kocha Jerome Pawota akisaidiana na Charles Ngovi. Kwingineko, timu ya taifa ya wachezaji wa volleyball Malkia Strikers inatarajiwa nchini kesho asubuhi saa 12 alfajiri kutoka Poland katika mashindano ya dunia ya Grand Prix. Kenya ilishushwa daraja katika mashindano hayo ya Grand Prix baada ya kupoteza mechi zake zote za mashindano hayo ya Grand Prix. Kocha David Lung'ao ambaye alisaidia Malkia Strikers kushinda kundi la tatu msimu uliopita alishindwa kuwaongoza vichuna wa Kenya katika mashindano ya mwaka huu ili kupata ushindi. Kenya ilivuta mkia katika mashindano ya kundi la pili na kocha anasema kuwa kikosi chake kimejifunza mengi kutoka kwa mashindano hayo. Katika mechi ya mwisho hiyo jana, Kenya ilishindwa na Argentina kwa seti 3-0 za 26-24, 25-22 na 25-17. Na timu ya riadha ya Kilifi imeibuka na ushindi katika mashindano ya kila mwaka ya eneo la Pwani yaliyoandaliwa katika shule ya upili ya Tudor Baptist katika kaunti ya Mombasa. Timu ya Kilifi ilijizolea jumla ya alama 267 huku Taita Taveta ikimaliza ya pili. Kwale ilimaliza katika nafasi ya tatu. Na hatimaye jumla ya wachezaji 20 na wasimamizi watano wa chuo cha vijana cha Stars wataondoka nchini mwezi ujao kwenda Sweden kwa mashindano ya kandanda kwa vijana chipukizi. Mashindano hayo yataanza tarehe 11 hadi 16 mwezi ujao.
Mimi my main aim ni kama sasa ball nataka kuiweka kando. If I can get sponsor, yule atasponsor hii team, then mambo ya football nitakuwa nimemalizia hapo. Unaona? Hii sasa ndio foundation nataka. Yani kuconcentrate na youth ni tufanye something because na program ya 5 years.
Chuo hiki cha mafunzo kinaongozwa na aliyekuwa kocha wa timu ya kandanda KCB Rishadi Shedu. Timu inaendelea na mazoezi yake katika shule ya upili ya Isili hapa jijini Nairobi.
Dan, unafanya nini hapo?
Na tuelekee nchini Ufaransa na mabingwa watetezi wa mchuano wa kombe la Euro Hispania wamejizatiti na kupata alama tatu baada ya kushinda Jamhuri ya Czech bao 1-0. Bao hilo la pekee la Hispania lilifungwa na Gerard Pique katika dakika ya 87 baada ya kupokea cross yake Andres Iniesta. Kutokana na ushindi huo, Uhispania ni ya pili kwenye kundi D, huku Croatia ambayo ilishinda mechi yake ya ufunguzi 1-0 dhidi ya Uturuki ikiongoza kundi hilo.
For the European champions. Unlucky. He puts it in an area where his teammates can attack it. And that's
Na tusalie kuko huko Ufaransa, na waziri wa mambo ya ndani nchini Ufaransa ametoa amri kuwa hakuna shabiki atakayeingia uwanjani kutazama mechi ya mchuano wa Euro akiwa mlevi. Tamko hilo linawadia siku tatu tu baada ya fujo kuibuka kutoka kwa mashabiki katika mji wa Marseille ambao walikuwa walevi siku ya Jumapili. Naam, kwa uchambuzi wa kina kuhusiana na mashindano hayo ya Euro ambayo yameingia siku yake ya tano hii leo nchini Ufaransa, ungana na wanahabari wa michezo ndani ya QTV kila siku kuanzia saa 1:30 pindi saa 7:30 kumradhi, pindi tu baada ya taarifa za toleo la mchana kwa uchambuzi wa kina kuhusiana na mashindano hayo ambayo yanaendelea nchini Ufaransa. Na hatimaye mabingwa mara tano wa kombe la dunia Brazil wamebanduliwa nje ya mchuano wa Copa America baada ya kushindwa na Peru bao 1-0. Hii ni mara ya kwanza kwa Brazil kuondolewa katika mashindano hayo katika hatua ya makundi baada ya miaka 30. Brazil imeishinda Peru katika mechi 16 zilizopita na katika mechi ya jana usiku ilitaja alama moja tu ili ifuzu kwa robo fainali, lakini bao la Raul Ruidiaz katika dakika 75 lilisaidia Peru kupata alama tatu. Katika mechi nyingine, Ecuador ilishinda Haiti mabao 4-0 na kufuzu kwa robo fainali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1997. Peru itakutana na Colombia katika mechi ya robo fainali na Ecuador icheze na wenyeji Marekani katika robo fainali nyingine. Leo Mexico itapambana na Venezuela, nayo Uruguay ipepetane na Jamaica.
Double the Ecuadorian advantage.
Na mwisho wa taarifa zetu za michezo usiku wa leo kutoka kwangu George Ajowi, na kutakia njozi njema na kuacha na utabiri wa hali ya hewa.